Aksante, aksante kwa kunipatia parole, aksante kwa kunipatia accès ya kusema umu mu salle. Nilisikia maquestions yote yenye baliposer ministre, lakini mie kwa niaba ya bazalendo sikufurahishwa na majibu yenye ministre alijibia. Na ingine kitu napenda kusema ni kuambia ministre kama basi tukamate sie sa vile batoto badogo, basi tukamate sie sa venye hatujui siasa wala sa venye hatukusomaka. Na kama tuliacha familia zetu kunyumba mpaka tunakia risquer juu ya inchi, hatuko wajinga, hapana. Na kila jibu yenye ministre ulijibia tulianalyser na tunakuta kama kuko kitu hapa katikati yenye mnatuficha, kuko siasa yenye iko yenye mnatuficha, hamupendi kutuambia, ila tulishaigundua. Sie tungeomba kitu moya, kama mnayua mulishapana Est ya inchi, mutuambie, na hata kama mtatuambilia umu mu salle, mutuambie à huis clos que tulishapana Est ya inchi, kwa hiyo mufaciliter vitu msifie bure, paske ile tushaiona na tulishaigundua. Lakini sie tutasema hivi, kama mulishapana Est ya nchi, mulishafanya maaccords ya kucéder Est ya nchi, mujue kama itakuwa Est mwe province ya Sud-Kivu. Donc mutapana province zote za ku Est sauf Sud-Kivu. Ile hatutaitika muipane pour vos intérêts privés, hatutaitika, monsieur le ministre. Na hii message uifikishe mpaka Kinshasa. Justin Bitakwira alikuya hapa comme coordinateur wetu, tukazania kuya yake anatuletea message ya mzuri, anatuletea grand chose, lakini alikuya toujours main vide. Weye unakuya, tunazania peut-être utatuambia maneno moya ya kuleta espoir, maneno ya kujenga raia, ya kututia moyo, lakini vyo unatuambia ni kutuvunja moyo na kuvunja raia moyo. Na sie hatuta acha mtumanipule, na raia haitacéder mukila politique yenu mko mnafanya. Tulikuuliza juu ya nini adui iko anapiga, sie hatuko tunapiga, tuko tunareculer tu. Ukatuambia que pour mieux sauter, il faut reculer. Monsieur le ministre, Ureculer kutoka Bukavu mpaka Kalemie, sasa basoda walikimbia mpaka Kalemie, ile yote c'est pour mieux sauter. Donc pour mieux sauter, il faut fuir de Bukavu à Kalemie. Vous nous prenez pour des idiots, pour des petits enfants, mais nous ne le sommes pas. Tuko watu wazima na tunayua vile tuko tunafanya na tunayua kiko kinapitika déjà. Population iko natuhumilier kusema depuis tuko Luvungi atupigi Kamanyola, iko natuhumilier que tulikula rushwa. Ile yote ni juu ya politique yenu mko mnafanya. Basoda ya Burundi biko pale, biko wanatukataza, wanafunga barrière, wanakatala tusipigane Kamanyola. Mais population haijui ile ni matusi juu yetu, madharau na kutuita batraîtres kwa juu ya politique yenye mko mnatuingiza mwayo. Sie kupiga Kamanyola pale hatuwezi maliza 24 heures tuko tunapiga Kamanyola, ni moins de 24 heures na tunagombola mwingine na tunapanda mpaka Bukavu vile na territoire zote zenye basha occuper kidogo kidogo, mumwe ya une semaine tunapasha maliza ile vita. Lakini juu ya politique yenu mko na tuintercaler, mnatupeleka de gauche à droite, paske hawezi toka Kinshasa ukituambia maneno yeko sahihi. Kenye mtajua ni kama sie hatutaitika kucéder province ya Sud Kivu. Kama watabeba Nord Kivu babebe, kama watabeba Manyema na Tanganyika babebe, kama watabeba Ituri babebe, lakini Sud Kivu hatutaitika mpaka kugute ya mwisho ya damu yetu hapa Sud Kivu. Na miaka yote sie bazalendo tulikuwa tuko tunaobéir kubyenye FARDC nasema, kubyenye nye bapoliticiens munatupangia, tulikuwa tunaobéir, lakini itafika temps yenye tutakata na sie kamba, itafika temps yenye na sie tutajisenfoutre kuma discours yenu politique na tutafanya venye si peke tunapenda, na njo hii province itakombolewa au hii nchi itakombolewa. Monsieur le ministre, est-ce que unaweza imaginer population ilikuwa na chunga nini kutoka kwako? Promesse gani kutoka kwako? Haiko hivyo huko natuambia, haiko hivyo huko natuambia mumusale saa hii. Hakuna message au discours ya réconfort yenye lutuletea, c'est juste découragement sur découragement. Et le plus grave ni comportement ya wenzetu wa FARDC. Si hatuko badui wa FARDC. Sasa vu que population natutilia sie confiance, FARDC kuna sirika inatukamata sa vile tunakuwa ba ennemis, sa vile tunakuwa bambanda barasabu kama walikimbia vita, sie tukarésister, na ndio maana population natutilia confiance ile na bakwaza na kutona sie sa vile ba ennemis. Sasa Kama FARDC inashindwa kujikamata pa nafasi yake, na sie tutajikamata autrement. FARDC si hatuna nayo problème. Kama inachoka na vita, inakimbia vita, itupatie mabunduki sie tupigane, si hatupoke yake, mais tutapigana paske ni nchi yetu. Inaomba nini kutupatia mabunduki tupigane? Kisha watakimbia Kalemie, bakimbia haina problème, sie tupigane mpaka tugomboe mingine yote yenye nakamatiwa Msiti Kivu. Hatupendi maconflits na FARDC. Mwache mna badiscipline, we njo ministre wa défense, wache una badiscipline, mfanye maréunion parallèle, maréunion privé avant wende, wache una badiscipline. Général Padiri aliwezaka kuwa nommé par ordonnance présidentielle, kama yeye ndio atakuwa chargé na affaire RAD na vingine vyote vya wazalendo, lakini depuis akuwe nommé hayapewaka ni bureau gisi iko pale. Heureusement mulikuya naye, mes respect mon général, mulikuya naye, hayapewaka ni bureau, hayapewaka ni chochote kuhusu bazalendo au kuhusu RAD. Ile yote tuko tunaona, nous ne sommes pas des idiots. Et nous sommes en train d'analyser chaque acte yenye mko mnaposer, tuko nakuwa na ianalyser. Pourquoi vous prenez cette guerre en caractère blague? Hii vita muikamata sa vile vita, munaikamata sa vile sijui ni michezo, na ndio yenye natuconfirme que munayua source ya hii vita na mnayua hii vita kunapenda ya accomplir nini kama haiko balkanisation. Nous vous rassurons que vous pouvez balkaniser tous les pays sauf la province du Sud Kivu. Sauf la province du Sud Kivu. Sie watoto wa Sud Kivu tunakatala balkanisation au tunakatala kukuwa dominé na empire Hima-Tutsi, kukuwa dominé na Banyarwanda, tunakatala ile. Kama kubye mwisha kula kwa ennemi mutavitapika paske hamutaréussir mission yenu. Je vous assure que kama mwisha kula quelque chose, vous allez rater le cible, hamutaréussir, hatutawafaciliter. Na tuko tunasikia maréseaux sociaux partout kunasema bazalendo bashakula rushwa, bazalendo. Hakuna mzalendo mwenye anaweza kula rushwa, na mwenye atakula rushwa si peke wazalendo tutamuéliminer. Kwa hiyo population mko na confiance na sie, même si gouvernement yetu haina confiance na sie, ça je le confirme, mais tutafia nchi, tutafia population yetu. Mpaka saa hii sidhani kama gouvernement inayua Msiti Kivu muko baseigneur de guerre bangapi, haijui. Fika gouvernement inayua kama Muko bazalendo bangapi? Haijui. Koma mtatudanganya ke mtatusoutenir alors que hamuyue hata tuko bangapi. Mtatusoutenir par rapport na budget gani mtafanya? Mtafanya budget par rapport na nombre gani ya basoda yenye tuko nayo mnayua. Sinaona kama ni kutuflatter tu. Maintenant, monsieur le ministre, sa utarudia Kinshasa, kama ni kesho, kama ni leo leo, wende waambie wengine kama bazalendo biko éveillés na bashanza tususpecter, bashanza tususpecter kufatana na mapromesses zetu utopistes zenye tuko na wapelekea kila siku, na baisha yua déjà plan ya ennemi voire même plan yetu. Wende ubaambie vile mon ministre, sie tuko hapa, arrivée yako njo ilikuwa arrivée ya mwisho tulikuwa tunachunga tusikie utasema nini. Maybe unasema vyote, hakuna kenye tunarizika nakyo. Sasa sie tunakupromettre wewe urudie, le reste tutabakia tuko tunapanga nyuma, si peke bazalendo ya province yote ya Sud Kivu, tuyue gisi tutakomboa province yetu, na ile maaccords yenu mulifanya na adui itakuwa accompli mwingine ma province sauf Sud Kivu. Hatuta céder Sud Kivu paske hatuogopi ennemi. Kama hatuyapiga ennemi sai, paske tulikuwa na baheshimia nyie, tunaobéir kuma ordre zenu, mais hivi tusha découvrir ordre zenu, tukifatana nazo hakuna vile tutafanya, na tutaacha population ikuwe na tuhumilier juu yenu nyie mko natuingiza sio maerere, alors que on est capable kugombola le Bukavu dans moins d'une semaine. Merci. Yenye naweza kusouhaiter ni bon voyage, bon retour, na kitatokea nyuma yako, nadhani siku ingine utakia tuona tushakuwa Bukavu.